Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunaenda kuangalia namna ya kutamka au matamko 20 yatakayoweza kukushindia roho ya hofu kwenye maisha yako. Matamko 20 ya kukusaidia kukushindia roho ya hofu maishani mwako. Kumbuka, ujasiri sio kusema kwamba haupati woga, lakini ni ile nguvu ya kujua kwamba Mungu ana mpango gani juu ya maisha yako na kuamua kupiga hatua hata kama kuna mambo yanakuchanganya, hata kama unapitia changamoto. Watu wengi hapa duniani huwa tunapopitia majaribu, changamoto, tumekuwa ni watu ambao ni wepesi sana kukata tamaa na tunahisi kama Mungu hayuko upande wetu kwa sababu tunapitia magumu. Kumbe tunapopitia magumu, tunachohitaji ni kutoogopa, ila kujua kwamba lazima kupitia haya majaribu lazima kuna utukufu wa Mungu. Sasa kuna maneno lazima anza kuyatumia, kwa sababu maneno ndo yanayojenga na maneno ndo yanayobomoa. Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, anakwambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Sasa nataka nikufundishe maneno ya kutamka haya, yatamke kila siku unapohisi kama kuogopa, basi yatakupa nguvu na haya maandiko yatakusimamia na hakika utashinda. Neno la kwanza kabisa ni kwa jina la Yesu nakataa kuogopa, maana Mungu amenipa roho si ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Neno la pili, ninaifunga roho ya woga maishani mwangu kwa jina la Yesu Kristo. Neno la tatu, ninavunja kila agano baya linalosababisha hofu maishani mwangu kwa jina la Yesu Kristo. Neno la nne, ninaamuru kila hofu ya usiku inayochochea hofu kuachana na kuondoka katika mazingira yangu kwa jina la Yesu. Zaburi ya 91:5. 5, wewe roho ya woga, poteza maisha yangu na familia, potea kutoka kwenye maisha yangu na familia yangu kwa jina la Yesu Kristo. Neno la sita, ninaamuru mawakala wote wa kibinadamu wanaotumia roho za hofu kunitisha, jitenge na mimi na kuanguka kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 27:2. 7, hofu na woga na wasioamini hautakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu. Zaburi 91:5. 8, kesho yangu imebarikiwa na Mungu. Kwa hiyo roho zote zinazohusika na hofu ya kesho ninakufunga kwa jina la Yesu. Yeremia 29:11. 9, hatima yangu imeshikamana na Mungu, ninatangaza sitashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Yeremia 29:11. 10, kila utumwa ninaojiweka chini ya roho ya woga na uvunja kwa jina la Yesu. 11, milango yote ambayo hofu imefunguliwa katika maisha yangu ya nyuma ifungwe sasa hivi kwa jina la Yesu. 12, kila ugonjwa, dhuluma, huzuni kwa sababu ya woga katika maisha yangu toweka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. 13, ninakataa kutishwa na majinamizi yoyote ya kishetani kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi 91:5. 14, neno lolote lisilo au lililosemwa la hofu dhidi yangu ninakuamuru ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. 15, hofu zote za kizazi nyumbani mwangu na maadui wa nje ya mazingira yangu na kuamuru anguka kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka 20:5. 16, mipango yote ya shetani kuhusu nyumba yangu haitasimama wala kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Isaya 54:17. 17, ninaharibu juhudi zote za adui kukatiza kazi yangu katika jina la Yesu Kristo. 18, ninabatilisha kila maandishi, makubaliano au agano dhidi ya kazi yangu kwa jina la Yesu Kristo. 19, Baba Mungu, niongezee ukuu wangu na kunifariji kila upande katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 71:21. 20, E Bwana, unafurahia ustawi wangu, ibariki kazi yangu, hakuna adui anayenithibiti Tena katika jina la Yesu. Zaburi 90:17 21. Wacha roho zote dhidi ya kazi yangu bila sababu zichanganyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi 35:4 22. Ninafunga kila mlango ambao maadui wamekuwa wakifanya kazi dhidi ya kazi yangu kwa jina la Yesu Kristo. 23. Hakuna silaha yoyote ya shetani na mawakala wake itakayofanywa dhidi yangu itakayofanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Isaya 54:17. 24. Maisha yangu yamefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Hakuna awezaye kuniua au kunidhuru kwa jina la Yesu Kristo. Wakolosai 33:3 25. Ninafungua kwa upanga milango yote iliyofungwa ya baraka zangu. Nafungua ushindi wangu, nafungua mafanikio yangu dhidi ya maadui wote wanaofunga maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. 26. Ninafunga kila roho ya kufadhaika, kushindwa, kucheleweshwa baraka na hofu maishani mwangu kwa jina la Yesu Kristo. 27. Ninafukuza kila adui wa maendeleo katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. 28. Ninafunga roho ya mauti, wizi na kutumia silaha na mauaji maishani mwangu kwa jina la Yesu Kristo. Hosea 13:14. Ninakataa na kuharibu kila makubaliano au maagano mabaya ya kishetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. 30 na mwisho, kwa damu ya Yesu Kristo ninabatilisha kila utendaji wa majeshi ya pepo wabaya wanaozunguka juu ya nyumba yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ufunuo 12:11. Unapokuwa umeomba hizo sala, hakikisha kukubaliana kwamba leo hutokumbatia tena roho ya oga. Utakuwa tayari kutengeneza uhuru kwenye maisha yako. Utakuwa tayari kutembea katika Kristo, kusoma Yakobo 4:7. Lakini pia kwa namna hii utaweza kupata uzoefu wa kushinda hofu. Nataka nikuulize, je, ungependa uweze kuondokana na hofu? Ungependa maisha yako yawe ya ujasiri na ushindi? Ungependa kufanikisha kitu chochote hapa duniani? Usiache kujitamkia baraka, usiache kujinenea maneno ya ushindi. Kuna watu wanakunenea mabaya, ndugu wamekukataa, jamii imekukataa, kazini wamekukataa, marafiki wamekukataa, wanakudhalilisha, hata mwenzi wako anakudhalilisha. Ni wakati wako wa kujua wewe si mtu wa kawaida, bali una sura halisi ya Mungu na neema iko juu yako. Anza kunena maneno ya ushindi juu ya maisha yako, familia yako, uzao wako, juu ya maadui, juu ya marafiki zako. Mimi nakupa uhakika, kinywa kinachonena baraka ndicho kitakachobarikiwa. Mungu akulinde na kukufundisha kunena maneno ya baraka ili uwe ni baraka kila mahali. Usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kutufuatilia kwa ajili ya vitabu vingi vipo sasa na ushauri na vitabu juu ya imani, juu ya mahusiano na juu ya utajiri na mafanikio. Nawapenda sana. Jesus loves you so much. We love you. Be blessed in Jesus name. Amen. Shalom.